Posta vile vile na Kilwa, kote utaweza kwenda kushuhudia ama kuona hili tukio hivyo, ving'ora hivyo vikionyesha hiyo ishara hiyo ya msafara huu. Utulivu umetawala katika jiji la Dar es Salaam. Wakazi wa jiji hili leo wanaanza rasmi kuuaga mwili huo, ambapo itakuwa ni leo, kesho na siku ya Jumanne pia, kabla ya kwenda kusafirishwa kule mkoani Mtwara na maziko yake kwa siku ya Jumatano kama ratiba ya serikali ambavyo inaelekeza. Leo wananchi mbalimbali wataweza kupata nafasi ya kwenda kuaga mwili huo na baadhi ya viongozi wa taasisi, lakini kesho hivyo hivyo wananchi na viongozi wengine wakuu wa nchi. Hapo jana tulikuletea matangazo mbalimbali kuhusiana na msiba huu, lakini kambi tulikita pale nyumbani kwake yaliyokuwa makazi yake Masaki, na viongozi mbalimbali pia waliweza kufika wakasaini kwenye kitabu kile cha kumbukumbu na kuonyesha namna gani walivyoguswa. Alifika pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na ulivyomuona muonekano wake kabisa alikuwa ni mtu wa kuhuzunika na kusikitika sana, kwa sababu hata usiku wake alivyotoa taarifa hii ulimuona ni mtu ambaye amesikitika sana, lakini kutaka Watanzania kuendelea kuwa watulivu. Alifika vile vile Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, naye akatoa heshima zake na kuandika saini pale kwenye kitabu cha kumbukumbu cha maombolezo. Lakini makamu wa rais, mawaziri mbalimbali, mabalozi kutoka mataifa mbalimbali, mabalozi ambao wapo hapa nchini kuwakilisha mataifa yao mbalimbali, lakini Watanzania wengi ambao walikuwa karibu na Mkapa pia walifika pale, na wananchi wengine walifika pale kutoa heshima zao, lakini pia kusaini katika kitabu kile cha maombolezo. Ni matangazo haya moja kwa moja, msafara huu, safari kuelekea katika uwanja wa Uhuru, mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania mstaafu Benjamin Mkapa, ambayo taarifa za msiba zimekuwa na mshtuko mkubwa sana kwa Watanzania, lakini kwa Wanaafrika kwa ujumla. Jeshi la Ulinzi na Kujenga Taifa, Jeshi la Ulinzi la Wananchi likiwa ndio limeongoza msafara huo kubeba mwili huo kwenda katika uwanja wa Uhuru. Juu kabisa kule unaona helikopta hiyo kuonyesha kwamba ulinzi ndio kitu kikubwa sana kwenye msafara huu. Helikopta hiyo nayo ikionyesha sasa namna gani ulinzi ikisindikiza kwa juu, ikionyesha msafara huu inakuwa ni wa ulinzi wa hali ya juu kabisa, na hali imetulia. Helikopta ya kijeshi hiyo.